Watupipo.com.
Oh my God, I feel so good.
Mpenzi msikilizaji wa watupipo.com, karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi ambacho kinakuletea masuala mbalimbali hasa yanahusu vijana na jamii kiujumla. Na hapa nimefanikiwa kukutana na kijana mmoja, kijana anayejishughulisha na biashara ya mapeas. Atatuambia wapi alipoanzia, mtaji wake ni upi na anapata faida gani. Kwanza ebana, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Safi, nakuaje si?
Mzima kabisa.
Na kuona unakoma na biashara hapa.
Ndio.
E bana, sasa unaweza kuniambia labda hii biashara yako umeianza lini na una muda gani nayo?
Kusema kweli bwana, mpaka sasa hivi na mwaka mmoja na miezi 3 toka nianze kufanya hii kazi.
Okay, kwa hiyo una uzoefu nayo yani.
Na uzoefu nao kwa sababu mwaka mmoja ni zamani sana mpaka sasa hivi.
Okay, sawa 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 sawa. Sasa e bana, haya mapeazi yako yanaanzia bei gani mpaka shilingi ngapi kwa kila moja?
Sasa haya jamaa yangu yanaanzia kuanzia shilingi 100, 200 hadi 300.
Okay, sawa sawa. Sasa unaweza ukaniambia labda kwa mfano umelangua mapeazi mengi, unayafanya fanyaje yani ili kupata faida kubwa?
Bana, haya mapea waga huwa anapata faida kubwa kulingana nilivyochukulia.
Sasa unaweza ukaniambia labda huu mtaji wako ni wa shilingi ngapi mapeazi yote haya ukipiga mahesabu ni kama mtaji wa shilingi ngapi?
Kipiga hesabu kwa haraka haraka naona kama 20,000 tu.
Sasa labda unaweza kuniambia ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Bana, usema kweli nilianza na mtaji wa 10,000 nikiwa anabeba begani kutembeza kitaani.
Okay, sawa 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 sawa. Sasa labda unaweza kuniambia hapa jioni huo ukipiga mahesabu unapata faida ya shilingi ngapi?
Sema kweli huwa anapata faida ya 5,000 kulingana na mauzo yaendavyo kwa siku.
Okay, sawa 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 sawa. Ehe, sasa labda unaweza kuniambia labda changamoto gani unazozikutana nazo hapa katika biashara yako?
Sema kweli changamoto ambazo nakutana nazo kweli hapa, wateja wengine huwa wanadharau. Wanakuja hapa kukopa hawanilipi hela yangu. Kwa ujumla tu huwa wanadharau kazi yangu.
Okay, sawa sawa. Pole sana bwana.
Asante.
E bwana, unaitwa nani jina kamili labda?
Naitwa Yanjuksi Masha Boy. Ukinikuta tu hapa stendi nipo natembeza kitaa sana.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Mpenzi msikilizaji wa watupipo.com, nilikuwa nimefanikiwa kukutana na kijana Masha kama ulivyomsikia, anajishughulisha na biashara ya mapeas. Umesikia changamoto zake, umesikia faida anazozipata katika biashara yake. Endelea kuwa nami, nitaendelea kukujuza masuala mbalimbali hasa yanayohusu vijana katika watupipo.com.
Watupipo.com.
Oh my God, I feel so good.